Kwa nini uwe na mashaka na hofu? Kwa nini uwe na mashaka na hofu na kile unachokiamini? Kwa nini uwe na mashaka na hofu na kile unachokiamini? Andika. Kuamini ni kukubali au kukubaliana na kile unachokisikia au kukiona. Kuamini ni kukubali au kukubaliana na kile unachokisikia au unachokiona. Kuamini ni kukubali au kukubaliana na kile unachokisikia au unachokiona. Mtu anaweza kukubali jambo au kukubali jambo fulani au tukio fulani pale anapoambiwa tu ameliona, pale anapojua kwamba ameliona au hajaliona. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, mtu anaweza kuambiwa kwa jirani yako kuna mgonjwa anaumwa. Sasa unaweza kuambiwa hivyo ukawa umepata habari, lakini bado hujaamini kwa sababu hujaenda kule kuangalia kama mgonjwa anaumwa au haumwi. Kwa hiyo ukichukua hatua ukitoka mpaka kule, kwanza umesikia kwamba jirani yako mgonjwa anaumwa, ukichukua hatua kwenda mpaka pale kumuona, unaamini kweli mgonjwa yupo kweli na kweli nafanyaje anaumwa. Kwa hiyo unaweza kuambiwa jambo ili upate kuthibitisha, lazima leo ulifanyie kazi, uende kwanza ukaangalie kule hilo jambo lipo sahihi au sio sahihi. Na ukikuta jambo ni sahihi, kwa hiyo unakuwa kweli umeamini kile ambacho kweli umesikia. Kwa hiyo kumbe kuamini kwa mtu mpaka apate aone au asikie. Nazungumzia kuamini kawaida, sizungumzii kuamini ndani ya kiroho, nazungumzia kuamini kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu kuu ambalo tunaenda kulisoma kujifunza kuhusu habari ya kuamini ni inatoka katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 5. Vile vile inapatikana katika Luka 18, Luka 7:18 hadi 22. Mathayo 11 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kwa mtu karibu anisaidie wapi?
Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia inasema,
Naam. Naam. Naam.
Ikawa Yesu alipokwisha kuagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao.
Naam. Amen.
Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Yes.
Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona.
Amen.
Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafunuliwa, na masikini wanahubiriwa habari njema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona kwa habari ya Yesu na Yohana. Yohana yupo gerezani. Yohana yupo gerezani na amefungwa kwa kosa lake, kwa makosa ambayo alisema huko mwanzo kwa habari ya Farao kumchukua mke wa ndugu yake. Na amefungwa kutokana na vile amesema ukweli. Lakini alipokuwa yuko ndani gerezani, Yohana amekata tamaa, anatuma wanafunzi wake, ametuma wanafunzi wake waende kwa Yesu wakamuulize kwamba wewe ndiye yeye yule niliyekuwa nasema habari zako au tumtazamie mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anatuma wanafunzi waende kumuuliza Yesu kwa habari kwamba Yesu ndio yeye yule, yeye yule ndiye mhubiri habari zake au tumtazamie mwingine? Kwa nini Yohana anasema hivi? Kwa sababu yupo gerezani, amekata tamaa, hajui afanye nini. Kwa hiyo amewaza na kuwaza, akaona hata ngoja nitume kwanza niulize. Sasa majibu ya Yesu, sikia majibu ya Yesu. Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamwambie Yohana mnayoyaona na kuyasikia. Vipofu wanapata kuona, vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Lakini Yesu hapa tunaona hajampa jibu Yohana kama ndio yeye Yesu yule au tumsubiri mwingine. Lakini anawaambia nyinyi mliotumwa hapa, nendeni mkamwambie nani? Yohana, yale mnayoona na Sikia. Na mkishamwambia habari hizo atajua kwamba hakuna mwingine awezaye kutenda kazi hizi, nitakuwa mimi mwenyewe. Kwa nini Yohana hapo na mashaka jamani? Bado amekata tamaa, amekata tamaa kabisa, ajue afanye nini. Na kwa nini anakata tamaa? Kwa sababu haoni sema kutoka, yupo gerezani kifungoni. Lakini kwa ishara za Yesu zile, mimi ni Yesu, lakini nendeni mkamwambie. Nikisema mimi ni Yesu, nyinyi mnaweza msifikishe ujumbe salama. Nendeni mkaseme yale mnayoyaona na mnayoyasikia. Nini? Vipofu. Vipofu wanapata kuona. Nani anaweza kufufua vipofu? Yohana akajua ni mimi tu nafufua. Nini? Viwete. Viwete wanapata kutembea. Nani anaweza kufanya viwete watembee? Mimi Yesu. Yohana atajua hivyo. Maana Yesu anajua mimi habari zangu toka mwanzo. Lakini kwa nini? Kwa sababu amekata tamaa, yuko ndani ya gereza. Kila siku itoka asubuhi leo tuna vitu vingi ambavyo sisi vinatukatisha tamaa na tunasahau kwamba yupo ambaye anaweza. Lakini tupo katika tabu na mahangaiko. Hatutoki huku kwenda kufulia, hatutoki kwenda kutafuta msaada, bali tunakaa kuanza kufikiria tupate msaada sehemu nyingine. Lakini kumbe Mungu bado anasema tu kwamba nendeni mkamwambie Yohana, maana mimi ni Mungu natenda haya yote, wala sio tena niseme mimi fulani, hapana. Hizi ishara zangu ninazotenda hizi ndio mkazisimulie huko kwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukata tamaa kwa Yohana sana, maana yake nini? Maana yake kwamba ni hali ya kibinadamu. Kwa sababu Yohana tunaona huko mbele anapomtambua Yesu, afu yeye baadaye aje kuuliza kweli ndio wewe? Anapomtambua Yesu jinsi anavyomwelekeza. Maana unasema tazama mwana wa Mungu, Bwana kondoo hicho. Maana yake anamjua yule nani? Anamjua kabisa. Sasa kama anamjua yule leo, mbona anauliza kamuulize maana yeye ndio yeye au sio yeye? Maana yake unasema unafika umekata tamaa kabisa ya maisha. Hujui ufanye nini kabisa. Unawaza kabisa, je, Mungu anatenda kweli? Mimi jinsi nilivyo Mungu anatenda? Atendi kabisa. Basi unakata tamaa, unasahau kabisa. Unaanza kuuliza niende kwa nani tena? Au niende kwa nani? Unaanza kufikiria uende sehemu nyingine ambako huko hakuna msaada wote. Lakini majibu ya Yesu, sisemi mimi ni Yesu. Nendeni mwambie wana mnayoyaona. Mnaona nini? Mnaona nini? Vipofu wanaona. Mnaona nini? Viwete wanatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe katika maisha yote, katika kila tufanyacho, yaani katika maisha au katika mizunguko yetu, sana sana katika mambo ya kazi au uchumi nini, unafika muda unakata tamaa kwamba kila unachokifanya hakiendi. Ufanya hichi hakiendi, unapiga mahesabu. Sasa hapa niende kwa nani nikaulize au nije njia za kutoka hapo. Unasahau kabisa kuna mtu ambaye anakujua wewe toka mwanzo ulivyo. Amekuumba wewe, amekuchora sehemu fulani. Tatizo ni imani tu ambacho wewe unaamini, lakini unaweza kuamini kitu ambacho hakipo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kisema Bwana Yesu asifiwe. Nishasema mara kwanza jamani. Bwana Yesu asifiwe sio kibwagizo. Kibwagizo maana yake mtu anaweza kanaitikia, watu mnaitikia amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa maana yake tunampa sifa nani? Yesu. Ina maana unaweza usisali ukakaa kimya kimya, Bwana Yesu amen. Maana wewe hata shetani anashangaa, kumbe huyu kweli mfuasi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe, amen amen. Maana yake unasema kama kibwagizo, sio kibwagizo. Bwana Yesu asifiwe. Andika hapa, andika hapa. Weka mshale au alama ya mshale. Hapa hapo ushaandika Mathayo 5:11, ushaandika nadhani hiyo. Andika sasa hapa. Hapa Yohana alikata tamaa kiasi kwa sababu hakuona msaada wowote wala tumaini lolote. Katika tamaa hiyo, hofu, alama mshale, hofu ikamwingia sana. Akaona shaka na akasahau kabisa kwamba ahadi za Mungu zinadumu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yohana alikata tamaa, akasahau kabisa. Alipokata tamaa akakosa kabisa msaada. Kwa hiyo akasahau kwamba kumbe kuna ahadi za Mungu zinadumu milele na milele. Ahadi za Mungu hizo ukisoma kitabu cha Yeremia 32:40 ndio Mungu anaeleza pale. Yeremia 32:40. Karibu msomaji.
Kitabu cha Yeremia sura ya 32 na mstari wa 40, Biblia inasema, nami nitafanya.
Biblia inasema, nami nitafanya agano langu, nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema.
Amen. Amen.
Nami nitatia kicho changu moyoni mwao, ili nisiwaache, ili wasiniache.
Hapa anasema kwamba agano lipo kwamba sitawaacha wala sitageuka, nami nitatia kilicho changu moyoni mwao. Mungu anatoa ahadi kwamba sitakuacha popote wala utapotea na utakata tamaa popote, kwa sababu mimi nitatia kilicho changu moyoni mwako. Unaona, moyoni mwako akitia Mungu kilicho chako, maana yake kwamba popote uendapo Mungu pamoja na wewe. Maana yake kilicho cha Mungu kipo ndani yako. Mungu hatakuacha wala hatakupungukiwa, maana yake kilicho chake kipo wapi? Kipo moyoni mwako. Na maana hapa Yohana baada ya kukata tamaa zote hizo akasahau andiko hili, maana hii ni Yeremia, akasahau kwamba kumbe Mungu anasema hatamwacha, maana atatia kilicho chake moyoni mwake. Na akishakuwa kilicho chake moyoni mwake, maana yake popote utembeapo umali ya nani? Umali ya Mungu. Kwa hiyo akakata tamaa kubwa kwa sababu hayo mambo. Lakini msema Yesu anataka pale, nendeni kwa Yohana, mnayaona na mnaosikia. Mnayaona na mnasikia. Yohana mimi ananijua vizuri. Hajaambia wanafunzi wa Yohana, anaambia ila Yesu anajua Yohana ananijua mimi vizuri, mimi ni nani. Lakini kutokana na hali yake jinsi ilivyo, na amesahau kwa Mungu anasema ameshatia kilicho chake moyoni mwake ambacho kinamsaidia Yohana asipotee. Kama hivyo basi Yohana anajua mimi vizuri, basi nikimweleza habari haya sasa mimi haya anasema kwamba mnayo mwenyewe, kumwambia haya atajua kwamba mimi ananijua habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Andika. Lakini Yohana hapa ndio kitu kikubwa. Lakini Yohana anamjua Yesu vizuri. Hapa ndio kitu kikubwa. Lakini Yohana anamjua Yesu vizuri, sema baada ya kukata tamaa ndo ameshindwa kutambua Yesu ni nani. Lakini Yohana anamjua Yesu vizuri. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 3 na aya ya 11 hadi 14. Mathayo 3:11 hadi 14. Mathayo 3:11 hadi 14 inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yohana anaeleza habari za Yesu. Yohana anaeleza habari za Yesu kwamba yeye ajaye nyuma yangu, yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Manake Yohana anamjua Yesu, anaanza kumalizia Yesu jinsi alivyo kwamba ana nguvu kuliko yeye. Lakini kwa nini anasema Yesu ana nguvu kuliko yeye? Ni kwa sababu anamjua mwanzo. Kumbe unaweza kumjua Yesu kama hivi tunavyokaa hapa, unamjua hivi, unamjua Yesu, tunapomtaja Yesu, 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 unamjua. Kwamba anajua Yesu, Yesu, kila mtu ushinde kwa jina la Yesu anapoka tu. Lakini ukija ndani ukizama kabisa kwamba ili jina linalotamka hivi, je, nalitamka kwa sahihi usahihi wake? Maana kwa kumjua mtu mpaka uende umuone na kwa sababu jua kwamba kwa nini yuko hivi, ndio unaweza kuthamini kile alichokuwa nacho. Yohana anamjua Yesu vizuri, maana anataja habari zake hapa. Na unaweza kumwambia Yesu hivi kama anavyotamka hivi, yeye hivi, lakini humjui Yesu ndani kabisa. Yesu amebeba nini? Yesu amebeba nini katika maisha ya Yesu? Ukimjua Yesu amebeba nini, hautakuwa na mashaka kabisa chochote. Maana anasema hapa mwenyewe anasema kwamba yeye aliye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Kama ana nguvu kuliko mimi, maana yake Yohana ni mdogo, Yesu nani? Yesu ni mkubwa. Na kama Yesu ni mkubwa, maana yake ukimjua Yesu, maana yake umejua nguvu za Yesu na uwezo wote ambao Yesu anao. Kwa hiyo hapa tunajua kwamba moja, kwamba Yohana anamjua Yesu kwamba anakuja nyuma yake ana nguvu kuliko yeye. Kwa kama anajua nguvu kuliko yeye, maana yake Yohana ni mdogo. Lakini kama na sisi tunamjua Yesu, maana tunataka tumjue Yesu mwenye nguvu ambaye anaweza kutenda jambo. Sio Yesu wa mzaa mzaa tu huyu. Maana mtu anaweza kuta mtoto mdogo njiani akapita tu akajisemea tu shindi katika jina la Yesu. Alafu unamwangalia huyu mtu anasema namba, yaani jambo ambalo halina maana yote, alafu atamka. Mimi siku moja nishawahi kumuuliza mtu nikamwambia, wewe hilo jina unalotamka Yesu kwa upendo, lakini mwambie unatamka kama mzaa mzaa, lakini kuna watu ambao wakitamka Yesu unaweza kushangaa hapo ulipo wewe ukaanza Akalipuka hivi. Kwa sababu gani? Jina la Yesu sio jina la kawaida kawaida, hilo jina la mamlaka kubwa. Akanyamaza, akakaa kimya. Na mimi nikashukuru, alipokaa kimya na mimi sijaendelea tena kwa sababu akaelewa nilichokiongea mimi kitu gani. Maana alitamka lakini kama kujifurahisha, kumbe jina la Yesu lina nguvu sana, sio la mzaa mzaa hivyo. Kwa sehemu yote ukitamka jina la Yesu lina nguvu, sio la nini? Sio la mzaa mzaa hivyo. Natakiwa uishi na ujue kabisa Yesu ninamtaja kila siku, sio mdomoni, sio nini. Yesu atakuwa akae, akue katika maisha yako, ndio awe anatenda jambo kila siku, na akikuwa hivyo hana shida yoyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikaa ukifikiria sana, labda ufikirie jinsi Yesu alivyoteswa mateso yale mpaka akaja akapona. Mwanzo wa Yesu ni mzuri, amefundisha watu wote wakaelewa, na anaponya ili watu wajue kile anachofundisha. Lakini mwisho wake uko vipi? Sio mwisho wake katikati ya mwisho, kabla hajafika mwisho kabisa ukawa mbaya, lakini mwisho wenyewe ukawa tena mzuri. Manake nini? Manake kila unapomtaja Yesu lazima ukumbuke Yesu alipitia wapi na kwa ajili ya kazi gani. Na ukishajua kazi ya Yesu pale msalabani, ndio maana hata kwenye kuabudu hapa utakuwa na mzaha. Utakuwa na mzaha kabisa, kwa sababu unakiabudu unachokijua. Na utaabudu unachokijua, manake nguvu za Yesu zinatenda kazi mahali pote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukulia mfano tu, wewe barabarani kutoka nje, mwizi katokea, afu watu wakampiga sana. Unashuhudia anapopigwa vile mwizi, yaani anapigwa bila huruma mpaka wanamuua. Tena wanaweza kupiga mawe, lakini hatua za Yesu za kupigwa ni za hatari sana. Taratibu, chukua huyu mweke hapa, vua nguo zake. Sasa watu wanasema nguo zake, kuna watu wanatafsiri kwamba masuala ya sinema zile, unajua Yesu kafungwa sijui vitaulo vile. Nguo zake yeye kama jinsi alivyo, aibu ile hapana aibu. Ina maana kumbe katika maisha ya kila siku wewe unaweza wewe ukadhalilika kweli, ukapata aibu sehemu ukapita, au maisha kama mabovu ukadhalilika sana, lakini ukae ukumbuke kwamba hakuna aliyedhalilika kama Yesu. Kwa hiyo udharau zako na matatizo yako yale, wewe yaone hayana thamani kwa Yesu. Yesu amedhalilika kupita kuliko wewe. Kwa hiyo unateta, unajitia nguvu kwamba haya kwangu mimi ni madogo, lakini Yesu alizalilika kupita mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hata mimi amenitokea hayo. Kusema kweli, mimi tangu nimefika leo bado, yani mpaka sasa hizi hapa, nadhani wiki ijayo nitakuwa nimetimiza mwaka katika wokovu. Lakini nilipokuwa nimesema nimeokoka, Kwanza nikaanza vikaanza vichekesho tayari. Nyumbani vikawa vichekesho, wakacheka sana. Sijapata sana kwa sababu nitaamua moyoni mwangu mimi. Na mtu Yesu anasema ukitaka kumfuata wala usimwangalie mtu. Wewe jitwike msalaba wako, fuate Yesu. Na kwenye msalaba hapo kuna shida zipo nyingi hapo. Sasa hizo shida unazikabili vipi? Mwangalie Yesu. Andiko linasema wakamtazama yeye aliyomchoma, wakamtazama yeye aliyomchoma. Na wewe mtazame Yesu. Yesu alivumilia yote mpaka akafika. Je, wewe vipi? Kwa hiyo mimi nimeokoka basi. Akaja mtoto mmoja, mtoto wa kakaangu. Akakaa mlangoni, na nyumbani kuna wakina mama wengi wengi. Akaniambia, baba, baba nao. Na wewe sasa hizi umeamua sasa mimi si babake. Kwa hiyo sasa akaita mzaa sana, najua nitakasirika nitampiga. Na wewe sasa umeamua sasa hizi anaamua umpate mama Angel sasa hivi. Baba bwana mambo yako. Na umeamua umpate mama Angel. Umeokoka sasa hizi umpate mama Angel. Haya, lakini alipoongea vile watu walikuwa pale wakacheka kweli kweli. Sasa lile likaja kichwani vibaya. Nikaumia. Nilipoumia nikasema moyoni mwangu, kwani mimi mama Angel kaniokoke au mimi mwenyewe mwizi? Nimeondoka hapo na maana tunaongozana siku za kwanza kwanza zile tunaanza kwenda kanisani. Mtu amekaa mlangoni ameongea jambo hilo kama sasa kwani mama Angel mimi kana niokoke au Mungu au mimi mwenyewe nimetoka mwenyewe nimeamua. Naenda najiuliza hivi, sema hapana. Mimi simfuati mama Angel wala simfuati baba. Niliamua mwenyewe kwa moyo wangu kwamba kila ninachokiabudu sielewi, nampata Yesu wa kweli. Huyu mwacha ongee. Lakini mbona Yesu alisulubiwa? Yesu mbona aliteswa? Alipeleka mashtaka, aliyabeba yote. Naondoka mimi. Naondoka hivi, mama Angel akajua nimefanyaje? Nimeumia. Hajanisemesha akaniacha. Na mimi ninachompenda mama Angel hicho tu kwamba akijua nipo sehemu ambayo tabu, anisemeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ninachosema mimi kwamba uamuzi wote unaofanya, magumu yote unayopitia, ahadi zake ni nyingi, kwamba yeye anakutoa katika bonde la uvuli wa mauti, anakutoa. Hizo ni ahadi zake zipo kibao ambazo zipo. Na ni kweli, sio kama ni maneno hivyo. Kwa sababu ukipitia hicho ndio unajua kwamba umepita sehemu gani, hapa natoka kweli hapa au sitoki. Ukipitia hicho.
Kwa mimi nilivyo na vile nikaondoka zangu kimya kimya, lakini moyoni nikanasema, Baba, umsamehe mwanangu yule. Najua na yeye namtaka yule, kwa sababu yeye hastahili sehemu yote, lakini umsamehe na yeye namtaka yule baba anifuate huko. Na kabisa na Mungu nisamehe kabisa mimi na yule umsamehe. Najua makosa na mambo anasema haya yanaumiza moyo, lakini na mimi namtamani na yeye anifuate huko. Anifuate huko ajue kitu gani anachokipata mimi, na akinifuata huko atasema, atajua mwenyewe kitu gani. Basi hayo akamepita, mimi nikashukuru Mungu tukaendelea. Kwa hiyo kwa habari ya kuchukua hatua kwenda sehemu nyingine, kuna vikwazo vipo vingi. Ndio maana tunaambiwa kwamba ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu hakuachi. Mungu hakuachi. Maana yake nini? Muda wote anakuongoza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Yohana, bado nipo na Yohana, bado naangalia Yohana anamjua Yesu au hamjui? Ndio hapa. Yohana, tusome Yohana 1, Injili ya Yohana 1:29.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 29. Biblia inasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya pili yake, siku ya pili ya nini? Siku ya pili yake Yohana anamuona Yesu anakuja kwake. Alafu Yohana anaambia, tazama, tazama mwana-kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kumbe Yohana anamjua Yesu. Yohana anamjua Yesu. Lakini kwa nini ameshindwa kuelewa kwamba Yesu yule ni mwana wa Mungu, mwana-kondoo? Afu anauliza nini tena mkamuuliza kama ndio yeye au sio yeye? Taabu, shida, mahangaiko hapo, kukata tamaa. Unaweza kufika muda ukasema nimefunga, naomba, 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 afu naona Mungu hakujalii, Mungu ajibu. Afu unasema kweli mimi naomba kweli au mimi siombi? Mbona Mungu anijalii? Unaanza kukata tamaa. Kisha ingia kwenye kukata tamaa, ndio sasa unaingia kwenye hofu. Inawezekana Mungu sio kweli, ngoja niende upande wa pili nikajaribishe. Kwa nini unakata tamaa wewe? Unasahau kabisa kwamba huo upande wa pili unaenda kujaribisha sio Mungu tena, ni mwanadamu unaenda kujaribisha mwanadamu. Alafu unasahau kabisa kwamba amtumaini mwanadamu, amtumaini mwanadamu anapotea kabisa. Lakini amtumaini Mungu, maandiko anasema amtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni, hatatikisika milele. Sasa unaweza kufikiria hapa kama mlima Sayuni na mtumaini Bwana vipi? Yaani wewe maisha yako, kwa sababu maisha yangu ni Mungu. Kila kitu ni Mungu. Siendi sehemu yoyote, hata nikipata tabu ya yote. Kwa sababu kama nikipata shida zote, maana nikikaa kwa Mungu wote, Mungu hawezi kushinda kukuokoa wewe. Lazima atakutoa sehemu ambako unapita, ambako hakuna, ambako kuna shida nyingi, lazima akushike. Tunaimba kule mkono wako. Ni kweli hivi vitu vinavyoimbwa sio kama ni maneno, ni vitu halisi. Ukiviishi tu vinatendeka. Unapita sehemu ambako ina shida nyingi, lakini unajua kabisa mimi hapa ninapopita Mungu tumaini langu, Mungu ndo nguvu yangu, Mungu ndo wokovu wangu. Unapita, unapita, unajiona shida kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, Yohana anamtaja Yesu. Kwa sababu kumbe Yesu ni mwana-kondoo. Tena sio mwana-kondoo tu, wa Mungu. Aishia hapo tena anachukua dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo Yohana angerudi nyuma akili zake akakumbuka hivyo, angesema la, hata mimi ninapokufa huko ndani huko, lakini yupo mwana-kondoo ambaye anachukua dhambi ya ulimwengu. Nishahubiri habari zake sana Yesu. Kwa anapokufa hapa mimi moja kwa moja nakitazamia kiti cha enzi, nakitazamia kiti cha rehema. Maana yake moja kwa moja mimi siishi tena huko, natoka huko kwa sababu nishahubiri habari za nani? Habari za Yesu. Alisema Yohana anasema kwamba mimi sistahili. Maana yeye ilibidi awe wa kwanza, mimi ni wa pili. Maana hata vile vile kwamba Yohana inabidi aishi, Yesu asifanye, Yesu aendelee. Kwa hiyo Yohana kwa wakati wake ambao wa kutangaza, kumtangaza yule ambaye anakuja ushaisha. Kwa hiyo ndio maana hata Yesu hapo mbele hapa 11 mbele ya Yesu anaanza kuuliza wanafunzi wengine, mlienda nyikani kuangalia kitu gani? Baada ya kupata habari za Yohana yuko wapi? Yuko gerezani. Lakini gerezani kule mfungo wa Yohana, Yohana bado ana mashaka ajue afanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi hapa ni kumjua Yesu mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Na ukishamjua hivyo tu basi huna shida yote, wala mashaka mengine hayatakupeleka sehemu yote. Maana wewe unajua kinachofanyika ndani yako ni kitu gani. Pata sana kujua habari ya yale ambayo yanafanyika katika moyo wako na Mungu ana mpango gani na wewe na jinsi wewe kumtafuta Mungu. Kuna sehemu unapita kuna shida kweli. Kuna shida kwa sababu amesema utapitia huko.
Lakini je, nikae kwenye shida huko huko? Hapana. Nikianguka napata tumaini jipya, nainuka, naendelea na safari. Kwa sababu gani? Haniachi, nipo naye, nenda huko nipo naye, nipo huko nipo naye. Naye anakuokoa mpaka anakufia sehemu ambayo unajua sehemu hii umefika sehemu gani? Salama. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Habari za Yohana anamfundisha, anasema kuhusu Yesu. Kwa hiyo Yohana anamjua Yesu vizuri tu. Mashaka ya Yohana anakata tamaa hapa kwa sababu yuko kifungoni. Kwa hiyo hofu na mashaka vyote vinasababisha mtu anakata tamaa kabisa, wala huwezi kujua kwamba Mungu anatenda wala hatendi. Lakini Mungu anasema nini kwa habari ya hofu? Mungu anasema nini kwa habari ya hofu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda niendelee na Yohana, bado niendelee kusema habari za Yohana kumjua Yesu. Somaji samani. Soma Yohana 1:15 hadi 18. 1:15 hadi 18. Tusome habari za Yohana.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 18. Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Yohana anamjua Yesu vizuri kweli kweli jamani. Maana anamuelezea kumbe yaani yeye ndo alimsimulia habari zake. Na kama amemsimulia habari zake, anajua kabisa kumbe Yesu ametoka kwa Mungu. Na kama ametoka kwa Mungu, anasema hakuna mtu yote. Yohana anasema habari za Yesu, hakuna mtu kabisa ambaye anamjua Mungu zaidi ya huyu Mungu Mwana. Zaidi ya Yesu ndo anamjua nani? Mungu. Kwa hiyo Yohana anajua habari zake za Yesu zote. Lakini mwisho mwisho hapa ya 18, ya 18 anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote, Mungu Mwana peke yake aliye kifuani, aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyefunuliwa. Kwa hiyo kumbe Yohana anamjua Yesu vizuri kwamba yupo kifuani kwa nani? Kwa baba yake muda wote. Kwa hiyo bado Yohana kwa kukata tamaa kwake anajua kabisa kumbe Yesu huyu, Yesu nimenena habari zake kutoka mwanzo, lakini mbona leo Yesu huyu mimi nafungwa huko ndani aje kunisaidia? Nimeongea habari zake nyingi sana Yesu jamani, Yesu nani, nani? Mbona mimi nimefungwa ndani aje kunisaidia? Kwa hiyo mashaka kaingia na tamaa, akasema da, jamani kweli nilikuwa nahubiri huyo mtu, inawezekana mimi nilikuwa nataka kuhubiri kwangu nilikuwa naongeza chumvi. Hebu nendeni, nendeni jamani, nendeni jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kuhubiri kwangu mimi huyo mtu inawezekana nilikuwa naongeza maneno, labda nimekosea. Nendeni jamani mkamuulize. Na Yesu kwa sababu anajua toka mwanzo kwamba Yohana alitangaza habari zangu iko sahihi kabisa, hajakosea chochote. Hajakosea chochote. Sasa akajua Yohana akashatindikiwa imani, Yohana alishakufa. Sasa ili Yohana apate nguvu, sisemi mimi, sio mimi jamani, sio mimi Yesu, sisemi ili Yohana apate nguvu, nendeni nyinyi hapo, nyinyi wanafunzi wake, si mmeona haya? Mmesikia haya yote na mmeyaona. Wale wakashangaa, sisi ndio tumekuja sasa hivi tu kwa Yesu, tumesikia nini na tumeona nini? Yesu anawaambia, hata kama mjasikia lakini mlisikia au watu wanasema, mlisikia nini? Mimi Yesu nikipita sehemu nikuta mtu kipofu anaona. Nenda nikamwambia Yohana, kipofu anafanyaje? Kipofu anaona. Vipofu akiona, viwete nao wanatembea. Bubu anasema, viziwi anasikia. Sasa hayo ukimwambia yote hayo, anajua alichoambia Yohana sio hajakosea wala hajaongeza chumvi, ni kweli sasa yuko sahihi. Sema wakati huu Yohana acha atimie, yana kusudi kwake kutimia. Yohana nadhani hivyo ulisoma maneno yale, hajarudi tena kuuliza Yesu, maana naona hakuna sehemu nyingine inaonyesha kwamba alirudi akawa na mashaka. Akubali Yohana yaliyotimia akatimia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Hii nyingine unaweza kaandika peke yako tu, hatusome hii Yohana 1:26, 27 na 33. Yohana 1:26 mstari mkato 27 mkato 33.
Ili unaweza kujisomea mwenyewe nyumbani tu habari tena za Yohana kumjua Yesu vizuri. Maana anamjua kweli kweli. Sababu ana mashaka tu, akajua tu saizi nimefika katika hatua mbaya hii ya shida, kwa lazima akate tamaa. Lakini mwisho akatoa majibu, akashukuru Mungu, kweli sijakosea, nilichoongea kwa Yesu na kile kile. Kwa hiyo kama nashukuru Mungu nipo katika tabu hii, lakini tabu hii ndio niliyoandikiwa mimi. Amesahau kwamba kati Zakaria, kati Elizabeth anapomzaa kuna maneno alitamkwa juu ya Yohana kuhusu habari ya yeye atakufa vipi. Kwa alisahau, lakini baadaye akasema kumbe hapa nadhani kilichotamkwa ndio naweza kuitimiza sasa hivi. Lakini Yesu ni mtabiri, Yesu ni mhubiria, na Yesu ni mshuhudia, na Yesu ni msema huyu ndiye, ni kweli ndiye. Maana hakuna mwingine hapa tangia nimeko gerezani au kabla sijakuwa gerezani sijasikia mtu mwingine akienda akafufua, akaenda akaponya, akaenda akafanya, sijasikia hicho. Lakini Yesu pekee yake ndio anafanya kazi hizi. Basi ni kweli, na Yohana akatulia, akakaa mpaka mambo yake. Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka katika hofu au mashaka. Kutoka, andika kichwa kubwa, kichwa kikubwa. Utoke katika hofu au mashaka. Sasa baada ya kuwa na hofu na mashaka, una taabu na mahangaiko, unatokaje hapa? Ndio maana Mungu, andika Mungu, Mungu anaweza kukutoa. Mungu anaweza kukutoa katika hofu na mashaka na kukulinda. Mungu anakutoa katika hofu na mashaka na kutulinda. Kitabu cha Mwanzo sura Mwanzo 15:1. Kitabu cha Mwanzo 15:1.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 na mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abramu katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Naam. Usiogope Abrahamu. Mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Neno likamjia Abrahamu baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likisema, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu kubwa sana. Kwa nini nimesema habari za Abrahamu? Abrahamu ni ngao, amepewa ulinzi na Mungu kwamba asiogope chochote. Mungu wake ni ngao, ni mlinzi wake katika tabu anazopita zote off, lakini Mungu wake ni nini? Ni ngao. Kwa asiogope chochote, kwa sababu Mungu ni ngao na thawabu yake kubwa sana. Kitabu cha Galatia ile sura ya 3 na aya 29. Kitabu cha Galatia sura ya 3 na aya 29. Galatia 3:29.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 29, Biblia inasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Amen. Nasema amen. Amina. Nimeongea habari za Ibrahimu hapa kwa sababu tunaongea habari ya agano la kale ambalo limepita. Lakini kwa nini nimechukua habari za Ibrahimu? Kwa sababu nimewekeza ili kwamba tujue sisi tunafanya nini hapa. Kumbe kama sisi ni Wakristo, kama sisi ni miliki ya Yesu, kama sisi ni watu wa Yesu, basi tumekuwa warisi sawa sawa na nini? Na ahadi. Tumekuwa wazao wa Ibrahimu na warisi sawa sawa na nini? Na ahadi. Ahadi ambazo ameahidiwa Ibrahimu, maana wewe ni Mkristo, basi umefanyika muungano wa ahadi za Abrahamu kuja kwa Kristo. Maana kwa Kristo, maana ahadi zote ambazo Abrahamu alipata na wewe umekuwa mrithi hizo. Ina maana ahadi zote za ulinzi hapa kwamba Abrahamu amekuwa ulinzi hapa, maana yake kwamba ulinzi wa Abrahamu ambao kutoka mwanzo Kristo ameuchukua wewe wote. Basi wewe ni Mkristo, basi umekuwa mrithi sawa sawa na ahadi. Ahadi gani ambazo Mungu alifanya na Ibrahimu toka mwanzo, na wewe tunakupitia kwa sababu uko ndani ya nani? Uko ndani ya Yesu. Kwa hiyo uko ndani ya Yesu tu, basi ahadi zote ambazo zimetamkwa toka mwanzo, ahadi zote ambazo Mungu amewaahidia wale watu zimechukuliwa na Yesu, zote zimekuwa Yesu. Kwa hiyo kwa Yesu ahadi zote nayo kwa mrithi, manake umo ndani ya shirika na Yesu, umo ndani ya urithi ule. Kwa hiyo ngao ambayo Mungu anakulinda wewe, thawabu ambayo Mungu analinda ile, na wewe umo kwenye hiyo. Kwa sababu gani? Wewe ni Mkristo. Na kwa sababu gani? Urithi ahadi za nani? Za Ibrahimu. Kwa hiyo taka sana kuwa Mkristo, Kristo wa yule ambaye Yesu.
Mkristo wa Yesu, Mkristo kabisa. So Mkristo dini, mimi Mkristo. Mkristo wa Yesu, kwa Yesu amfuata Yesu, hatua za Yesu zile ambazo aziendea Yesu zote zile uko nazo wewe. Na maana katika tabu wewe ukate tamaa, unapigana tu. Yesu hajakata tamaa, na ukate tamaa. Kama ukate tamaa maana yake nini? Umekuwa mrithi wa ahadi zote zile na ahadi zote za Ibrahimu zote zile nawe unazipata. Kwa sababu gani? Wewe ni mrithi sawa sawa na nini? Na ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ahadi zote ambazo Mungu alizikusanya zote kutoka kwa Ibrahimu, Isaka, nani zote zote zikatimilika kwa Yesu. Zilipotimilika kwa Yesu tu, manake Yesu naye ameachilia wale watu ambao alikufa kwa ajili yao. Alikufa kwa ajili yao. Kwa hiyo mmoja wapo na wewe kama Yesu amekufa kwa ajili yako wewe, manake umo kwenye zile ahadi za Yesu. Kwa hiyo tafuta namna ya kuwa mshirika wa Yesu ili uzilise zile ahadi zote ambazo zimo mle. Ngao ulinzi mwingi hapo unapata, unalindwa, manake nawe unalindwa vile vile. Kwa hiyo Mungu kama kwa mlinzi kwetu sisi, hautakuwa na mashaka wala utakuwa na hofu. Wala una haja kwenda kumuuliza mwingine Yesu yuko wapi au wewe ndio Yesu wala unajua kabisa hapa ukiona vitu vinatendeka hapa Yesu anatenda. Manake mimi nimelisi ahadi zile za Yesu. Hatuogopi chochote kwa sababu unajua kabisa ahadi za Yesu ninazo. Na kama ninazo popote napita, popote napita, maana na nguvu za Yesu ambazo zipo ndani yako. Haiwezekani Yesu ashinde afu wewe usishinde, basi hapo unamlaumu kwa Yesu. Lakini Yesu ameshinda na wewe ushinde. Amepigwa Yesu ili wewe upone. Lakini kusoma kitabu kizuri cha Isaya 53 kaelezea pale mateso ya Yesu, maana yake mateso yale yalikuwepo, lakini yachanganuliwe watu sisi tupate kupona kupitia yale. Hofu na mashaka zote ziondoke, maana utukufu wa Mungu ukija wewe, nguvu zote ambazo zinafanya wewe usiende zinaisha kwako. Maana kwa nini? Nguvu mbili haziwezi kushindana, nguvu kubwa na nguvu ndogo haziwezi kushindana. Lakini nguvu kubwa ikija kwako wewe inatawala hadi nguvu ndogo, maana wewe una uwezo kushinda hadi zile nguvu ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tuko katika andika kutoka katika hofu. Andika nyingine hii, tunapasa kumwogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niache kwanza hii. Hii andika hii hapa. Hatutakiwi kuogopa nguvu za giza. Hatutakiwi kuogopa nguvu za giza au hatutakiwi kuogopa habari mbaya. Hatutakiwi kuogopa nguvu za giza au hatutakiwi kuogopa habari mbaya. Hatutakiwi kuogopa nguvu za giza au hatutakiwi kuogopa habari mbaya. Zaburi ya 112 mstari wake wa 7. Hatutakiwi kuogopa nguvu za giza au kuogopa habari mbaya. Zaburi ya 112 mstari wa 7. 112 Zaburi mstari wa 7.
Kitabu cha Zaburi mstari wa 7 sura ya 112, Biblia inasema, hataogopa habari mbaya, moyo wake u imara ukimtumaini Bwana.
Amina. Yes. Hataogopa nani? Hataogopa habari mbaya nani? Moyo wake ukimtumaini Bwana. Kumbe hutaogopa habari mbaya wewe. Kwa sababu gani? Moyo wako unamtumaini nani? Bwana. Yaani ukishamtumainia Bwana, maana Mungu anaachilia yote aliyopanga kwako wewe. Na ukishamtumainia Mungu, ukishamtumainia Bwana, maana yake hutaogopa habari mbaya. Habari yote itakuja, unajua na namna ya kutoka, maana moyo wangu unamtumaini nani? Bwana. Kwa ukimtumainia Bwana ndio unapata nguvu hapa, na wewe hutaogopa chochote na utaweza kushinda yote ambayo yanakufuatilia katika maisha yako. Mungu anashinda. Mungu ana uwezo. Kama Mungu ana uwezo, na sisi tunakuwa tushinde. Maana hatuogopi chochote ambacho kipo mbele yetu. Kwa sababu gani? Moyo wake Mungu upo na sisi daima. Mungu hapendi sisi tutaabike, ila sisi tunapenda tutaabike wenyewe. Kwa nini? Tunaacha ya Mungu tunafuata ya kwetu. Na tukifuata ya kwetu, Mungu anatuacha twende. Lakini tukimrudia yeye, anatuponya. Tukimrudia yeye, anatuokoa. Sisi ni watu wake. Tena anasema kondoo wa malisho yake. Sasa ni kwamba hilo nzuri. Sisi watu wake, kondoo wa malisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika mwisho hii. Sio ya mwisho kuandika, sio ya mwisho kusema, mwisho hapo. Upendo ufukuza hofu. Upendo ufukuza hofu. Upendo ufukuza hofu mbali. Upendo ufukuza hofu mbali. Waraka wa Yohana 1:4-18. Waraka wa Yohana 1:4-18.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya
Kwanza sura ya 4 mstari.
Hamna hofu.
Amina.
Lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hukamilishwa katika pendo. Yaani katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hukamilishwa katika pendo. Yaani hapo Mungu anadhihirisha kwamba ili wewe usiwe na hofu, na labda lazima urudi nyuma utafakari jinsi njia zako zinavyoenda. Na ukishajua njia zako zinavyoenda, ndio hapo utajua kwamba Mungu anataka nini katika maisha yako wewe. Nikisema habari ya maisha yako, habari ya maisha yako wewe, na kuongelea wewe binafsi, siongelei wote. Kila mtu anamuongelea peke yake peke yake. Tafakari wewe mwenyewe njia zako wewe binafsi. Hapo ndio unajua na mashaka na kitu gani, na hofu na kitu gani, au siamini kitu gani. Kitu ambacho siamini, na kwa nini sikiamini? Kwa nini uwe mashaka na kile unachokiamini? Kichwa cha habari inasema hivi: kwa nini uwe na mashaka au na hofu na kile unachokiamini? Na kwa nini wewe uamini? Uamini kwa sababu hujafuata, hujataka kujua kwa kitu zaidi. Na ukijua zaidi lazima utakiamini. Kumbe tunaona kabisa Yohana hapa hofu zake na mashaka yakashindwa kuamini, lakini anamjua Yesu vizuri sana. Toka mwanzo anamjua na Yesu ni nani. Ila imani yake ikawa ndogo sana, kwa akashindwa kabisa kuamini chochote. Lakini mwisho wa siku Yesu akamwongezea imani kwa kumwambia yale ambayo yanatendeka. Kumbe matendo ya Yesu yakaongeza imani kwa Yohana. Akasema, basi kweli Yohana yule ni Yesu kweli, mimi na mashaka yangu ambayo yananifanya niogope. Andika mifano michache ya watu wasio na hofu na wana imani kubwa. Mifano ya michache ya watu wasio na hofu na mashaka lakini wana imani kubwa. Mifano michache ya watu wasio na hofu na mashaka na kile wanachokiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifano michache nadhani nishaandika hiyo. Mifano michache ya watu wasio na mashaka na hofu na kile wanachokiamini. Kitabu cha Marko, Marko 1:40-42. Marko, Injili ya Marko sura ya kwanza kabisa mstari wa 40 na 42.
Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 40 na 42, Biblia inasema, akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyoosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaja kwake mtu mwenye ukoma akamsihi na kumpigia magoti. Akaja kwake mtu mwenye ukoma akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Akaja kwake, anaenda kwa nani? Kwa Yesu. Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akafika kwa Yesu akapiga magoti. Sikiliza kauli yake, anamwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa ukiangalia kauli hii, mtu wa kawaida anaweza kusema huyu hataki kupona. Yaani yeye ana shida ya kupona, kwamba ukitaka bwana, ukitaka unaweza ukanitakasa. Yaani anakuja yule anamwambia yule Yesu, ukitaka, akitaka Yesu. Sasa anaomba apone au Yesu akitaka ndio amponye yule. Lakini huyu hapa anajua kabisa anachokisema kitu gani huyu mwenye ukoma. Ashaumwa ukoma muda mrefu, amechoka kabisa. Amesema kabisa Yesu anao uwezo wa kuniponya mimi. Akaamini moyoni mwake, anaenda kwa Yesu. Tena uzuri wenyewe kwamba kwa nini Yesu alimponya? Angalau anaposema mwanzo hapo kwamba akaja kwake mtu mwenye ukoma, akafika kwake akapiga nini? Akaja kwake mtu mwenye ukoma akamsihi na kumpigia magoti.
Akamsihi na kumpiga magoti. Yesu akaangalia ile kusihi na kupiga magoti, hii kauli yake ukitaka hii hajaiangalia. Akasema huyu kaja kashanyenyekea, kashapiga magoti, kashatubu, kataka kupona.
Hallelujah.
Na Yesu akamjibu nini? Yesu akajibu akasema, nataka takasika. Sasa yani imani hii ya kutoka kule kwamba mimi nishaumwa sana, nishachoka, kila nikienda huko sipati chochote, sipati chochote, sitibiwi, sifanyaje, naenda kwa Yesu. Napoenda kwa Yesu nifanye nini? Yesu ataniponya. Yesu anaweza kuponya, naenda. Sasa nikifika pale, mimi nishaumwa kwa sina sema kukaa, naenda mpaka pale nafika magoti chini. Mwalimu nasema, ukitaka mwalimu waweza kunitakasa. Yesu akamwangalia akasema, nyosha mkono wake, nataka takasika. Kainuka kaondoka zake. Watu wenye imani ambao washajua kwamba imani ya Yesu ni kubwa, anaamini kile ambacho anajua kinafanyika. Kwa na imani kubwa wewe, unajua kabisa. Unaweza kusema imani kubwa unaipata wapi? Unaweza kujiuliza imani kubwa, wewe rudi huku ndani, urudi ndani huku vile ambavyo Mungu anasema. Ukishajua kwamba Mungu ana nguvu na uwezo, basi chochote nafanya. Na napata vile Mungu anavyotaka, nafanya vyote. Kwa hiyo Yesu anasema nataka takasika. Nataka takasika. Kainuka yule mwenye ukoma, kaondoka zake, kaenda kujionyesha huko mbele safari imani. Jamaa mimi niko hivi nimepona sasa hivi. Lakini mwanzo alijua kabisa naenda kwa Yesu moja kwa moja pale. Na kauli zangu hizi naisema, lakini siwezi kusema kwa sababu angefika pale angesema Yesu nataka nitakase. Yesu akamwangalia akasema wewe unahitaji kutakaswa. Lakini kaenda rivali miguuni ta Yesu nataka waweza kunitakasa. Nataka takasika. Nataka takasika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa mifano ya watu ambao wenye imani, unajua kabisa mimi nishaumwa, nishachoka. Na kama nimechoka sina msaada mwingine. Ukoma utibiki, nenda wapi? Sasa sema kwenda nenda kwa Yesu. Sasa kwa Yesu nasemaje pale? Sasa pale kauli na kutoka kwa Yesu ya kumwambia Yesu aniponye tu basi. Vyovyote aniponye, napiga magoti na garagara pale. Yesu nataka niponye, nataka niponye. Nataka takasika, ondoka. Katoka pale kapona. Huo ni mfano ya mtu mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kingine, mfano mwingine watu ambao wenye imani, kitabu cha Marko sura ya 5, Marko 5:27 28. Ya watu wenye imani, ya watu wenye imani, imani kwamba ishakaa vizuri, ambayo haina mashaka, hauna wasiwasi na kile anachokiamini. Unasema unafanyaje? Mfano ya watu ambao wana imani yao, ambao hawana mashaka kabisa na kile wanachofanyaje, wanachokiamini. Marko 5:27 28.
Kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 27 na 28, Biblia inasema aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Yes. Amina. Amina.
Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea habari za watu ambao wana imani kubwa. Songei matatizo yalikokuwa nayo. Naongea habari ya imani yake ilivyokuwa juu yake.
Amen.
Ashahangaika sana. Naenda wapi? Sina sema kwenda. Sasa Yesu yuko kule amesongwa. Na mimi hapa nishatabika, nimehangaika mpaka nimechoka, nimezalilika kabisa mimi. Kaazimia moyoni mwake. Yesu anaponya huyo. Kwa hiyo Yesu kama mwenyewe vile alivyo yote ni uponyaji tosha, vile alivyo yeye ni uponyaji. Hata pale hata angeweza kunyatia akaenda kushika kidole angepona, lakini yeye kwa sababu kidole kipo ndani ya sendo za kiona. Kwa hiyo alipiga mahesabu kwa vazi liko nje nje, kwa akasema ngoja nikashike, nikienda akatoka mwenyewe anaenda. Mkutano umemsonga yeye na yake. Ukichukua hatua peke yako, usisubiri mtu akuangalie unaenda wapi. Unachukua hatua peke yako, unaenda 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 mpaka kwa Yesu. Fika kwa Yesu akashika pindo ta. Mara ile aliposhika tu naye akajua nimeje, nimepona, kwa sababu vitu vilikuwa vinaendelea. Kwa hiyo akisha nimepona. Nimepona, akapata faraja, akacheka peke yake. Peke yake akacheka. Alipocheka Yesu akajua kabisa kuna nguvu zimetoka. Kuna mtu ana imani kubwa. Yaani alichoamini yeye ndio kimefanya gani, na mimi kitu kimetoka, akauliza watu. Lakini nasema ni kitu gani? Mimi shida yangu niseme kwa habari ya huyu mama, imani alikuwa nayo kubwa. Sasa ukiangalia Yesu ana jengo kubwa lile, lakini mama alienda sehemu kadogo tu akagusa pindo pa kapona. Kadogo sana. Akabakisha sehemu kubwa, yani nafasi kubwa. Sisi tumekaa hapa tunaenda tunagusa pindo la Yesu. Sisi tumekaa, yaani mama kagusa pindo kwa Yesu pale, kanzu yake kubwa kabisa, vazi yake kubwa, akaenda kagusa sehemu ndogo tu, yaani sehemu kadogo kutoka kwa mama kadogo kadogo.
Bakia sehemu kubwa, kila mtu anakuwa aende akaguse pindo lile Yesu ili apone alichokuwa nacho. Nenda kwa imani kwa Yesu, fuata kwa Yesu, wala usiangalie amezongwa na nani. Maana Yesu kila mtu anamtenda maombi, wala usiangalie maombi yako mimi ya mwingine. Wewe fuata, nenda na maombi yako wewe. Nenda na maombi yako kwa Yesu. Pia kwa Yesu pale katafutia sehemu ambayo inakuipo, gusa hata pindo lolote lile. Gusa pindo lolote lile. Bwana Yesu asifiwe. Ukishagusa ile pindo basi, kwa sababu Yesu anajua kabisa yule ameazimia toka mwanzo, nikienda mimi hapa biashara yangu ngumu kweli kweli. Kila ninapoweka pale haitoki. Naenda wapi mimi? Kwa mimi niende kwa nafasi yangu peke yangu. Naenda na kugusa pindo. Yaani Yesu unapoomba wewe maombi yako, haijalishi mnaomba mtu wangapi, lakini yule ambaye anaomba mpaka anakuwa na imani kama mama ya kwenda kugusa pindo anapata. Mnapoomba wote, huyu anaomba, kila mtu anaomba. Yesu mmoja huyo. Sasa anampa huyo, yule ambaye anaomba kwa juhudi zote ambazo anamaliza wote mpaka aione aibu, amuone mtu aibu, anaenda mpaka kwa Yesu, anafika pale, Yesu anasema huyu sasa huyu nampa, chukua. Maana yeye ametoka hajaogopa chochote. Ameenda sehemu yake amechukua, amepata na yeye. Maana yake nini? Hajaona aibu mtu wala hajamwazia mtu. Kwa sababu kama angefikiria kwamba nianze kumuita Yesu aniponye, watu wangegeuka, wangemtazama naye anayeponywa. Ina maana aibu na fedha zake zingine watu wangefanyaje? Wangeziona. Lakini akajua kabisa namwendea huyu yeye ndio anaweza kuponya, hao wengine wote wapo tu. Naenda mimi. Napoenda mimi sehemu pale siendi kugusa kwenda kugusa pindo. Nagusa ta. Mwenye anayegusa vile mwenye akajisi kwamba hapa nimefanyaje? Nimepona. Kama mwenye mponyaji hajajibu chochote, mwenye ni nimepona. Nimepona. Akafurahi pale kweli kabisa, akafurahi kabisa, akacheka. Lakini hapo haijaandikwa. Akacheka kwa maana Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alicheka jamani. Kwani jamani ukiomba sana maombi yako Mungu akajibu furahi? Ndio hivyo kama alifurahi kwa sababu nimepona hapa sasa hivi nimetulia. Ndio maana hata Yesu alipouliza, mbona kama nguvu zimenitoka? Nani kanigusa hapa? Hilo swali kwa watu wengine pale kama ajabu sana. Watu tuko wengi hivi Yesu. Watu kila mtu anakugusa gusa hapa, kumbe anaongeza mguso mwingine, sio mguso huu. Baadaye akataka kujitokeza, lakini amejitokeza ashapona, aibu tena hamna. Mama nimekuja mimi nigusa, mama nenda zako. Yaani amejitokeza pale, kamgusa mbona? Kamgusa vipi? Kaona bwana aibu tena hana yeye, yule mama hana aibu. Kwa watu walimuona baadaye ashafaje? Ashapona. Na maana kumbe kitendo cha kumgusa Yesu pindo lake au sema kila mtu aende kwa nafsi yake peke yake. Na unaenda kwa ajenda kwa juhudi zote. Ndio hapo ukishafika pale ukigusa pindo la Yesu na wewe unapokea cha kwako wewe. Kila mtu ana mahitaji yake, mahitaji hayafanani, kila mtu ana mahitaji yake. Na nataka kufanana, kila mtu anapata peke yake peke yake, hata kama hayafanani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe katika maisha siku zote, usikate tamaa. Kile ambacho unachokiamini wewe, shikilia hicho hicho. Na usiache kuamini kwamba Mungu anatenda. Mungu. Ahadi zake zipo nyingi sana. Mimi kitu ambacho mimi mara nyingi huwa kinaumiza kichwani mwangu, kwa sababu kusema kweli mimi binafsi mchungaji anafundisha baba, mama akifundisha au na mtoto akifundisha, anafundisha somo ambalo unalisikia vizuri tamu hapo sana, lakini ukitoka hapa hizi daftari kama shule ya msingi tunazifunika hizi. Yaani maana yangu ni hivi kwamba kuna maneno ambayo yanasema hapa ukiyafikiria unaweza kuanza kulia peke yako. Jumapili mama alifundisha kwa habari ya miaka inavyoenda hivi. Sasa kama ukikaa kichwani ukifikiria, afu ukaenda nyumba hapo, ukitoka nje hapa, kwa sababu ulikuwa umemaliza ibada umechoka choka, nje unaona kama umesahau, lakini ukifika nyumbani kaa chini, anza kupitia yale, afu jilinganishe yanaingia kweli kweli kichwani. Akishaingia unaona kabisa kwamba hapo kuna kitu kinafanyika. Lakini sasa kama sisi tunasoma hapa, tunafundisha hapa, hapa naisha, tunaacha hapa hapa nafunika. Jumapili ikifika somo lingine la kuja lile la kwanza lile, hata ukaambiwa simama ueleze, huwezi kuelezea. Hatushindani kuelezea. Naomba mnielewe, hatushindanishi kuelezeana. Nasema hata unaweza kaomelewa moyoni mwako, lakini jitahidi kwamba yale ambayo nafundishwa hapa uyashike. Tunakuwa neema inatupa sisi uwezo mwingine wa kushinda vitu kibao. Kwa hiyo kama vile unajua kabisa kwamba mimi sehemu naweza nikapata sehemu sio mimi. Kwa hiyo hata siku mimi nikafikiria, kumbe mimi ile siku wakati tunaambiwa habari za vile kwamba wewe unafuata maenzo kwenda huko, sijui umekwaje. Kumbe ile siku mimi kumbe na mimi nilikuwa na neema siku. Ile neema mimi iliniwezesha nikashinda vile vitu vyote vile nikawa na vyake. Kwa hiyo somo la kufundisha hivi ukilirudia hivi, mbona kama la kwangu, mbona langu mimi hili? Au mimi sema na kwa kwako sehemu yako, sema kwa sababu hutaki kuangalia huko. Tunaacha hivi inaenda.
Lakini ahadi za Mungu kwa watu wake ni nzuri na zinafanya kazi kabisa.
Amina.
Mungu anatupenda jamani, Mungu anatupenda. Kama anatupenda na maana kwa njia za kutoka. Unajua kabisa ukienda utanasa huko, lakini ukinasa mwanangu, usikae huko, toka huko, rudi huko. Hivi shetani anaweza kwamba ukimkosea ukaenda kuomba msamaha atakusamehe shetani? Mara moja ukikosa anakupa adhabu hapo hapo. Hana mchezo. Mungu ana huruma. Mungu ana huruma kweli kweli, tunamkosea sana sisi. Lakini ukienda kwake ukinyenyekeza, ukitubu kwa moyo wako, toba kweli ya kutokurudia zile, anakusamehe. Shetani hakusamehe, anakwambia nenda kwa wakala wa shetani wachawi. Nenda kamloge fulani, jamaa ukienda unapata adhabu, unauliwa wewe. Sasa kwa nini? Maana kula hakuna hata huruma. Mungu ana huruma, Mungu wetu. Anajua kutulea na anatupenda. Hataki sisi tupotee, tuende kwake. Kwa hiyo yote yanayofundishwa hapa, imani inakuja inakupa wewe nafasi ya kutoka kwenda sehemu nyingine. Kile unachokiamini kiamini kweli kweli. Mungu anaponya, anaponya kweli. Yesu anaokoa, anaokoa kweli. Sasa namna wewe unavyoitafsiri wewe kichwani mwako ndio unakosa kujua kama Yesu anaponya kweli haponya. Kwa sababu ukifikiria mfano Yesu anaponya, umeona labda magonjwa ambayo inauma labda kansa. Sasa madaktari vipimo vya kisayansi wanasema hii hapa, hii yote imeisha hapa, hamna kitu. Huyu kashakufa. Vipimo vimesema kwamba huyu haponi. Vile ambavyo vinaonekana hapo. Kwa na wewe unakubali hapo, haponi. Kwa unashangaa, unasahau kabisa kwamba daktari naye ni mtu. Ni mtu kama mimi tu. Fahamu zake zote hazijawekewa fahamu zile ambazo Mungu anazo. Kawekewa kifahamu 0 point ngapi, akili hata haijafika hata moja. Yaani kidogo tu akili ana daktari. Daktari bingwa kama genius. Usisema kama yeye ana akili, katika hata moja hajawekewa 0.00 huko. Ina maana yeye angefika moja, maana alikuwa na uwezo wa kugundua vitu vikubwa mpaka sisi tukashangaa tukasahau. Lakini hivi au vigundua vikubwa tunashangaa. Lakini akili yake sio kubwa ile ambayo Mungu amefanya. Ameiweka mle. Kama angeweka angejidai, angesahau kwa mimi ndio Mungu, mimi naweza kufanya kila kitu. Hivi tu na madogo anafanya anajidai Mungu. Lakini jua kabisa kwamba vipimo vya kisayansi ni kifeli. Maana yake yupo mwingine anatenda kazi. Mungu hajawahi kushindwa. Kama Mungu anaweza akakuwewe akakushika, akakufinyanga, afu akachukua sufuria gani akaweka pale. Akachukua moyo akaweka, haifanyi kazi, baadaye akafanya kazi. Ina maana kama ana uwezo wa kutengeneza kitu hivi kikafika kikakaa. Kwa hata kile kitu kiharibika, hata spare anazo yeye, spare. Spare za kurudisha pale anazo. Spare zile anazo, hata spare bandia za kuchomekea bomba. Mimi ni Morris nimekuumba, nimekuwekea moyo useme fanyaje? Moyo umevimba useme fanyaje? Daktari akamwambia bwana, kwa hapa hakuna tena nini? Hapa sisi tumeishi hapo, hauendi juu yake, mtaalamu wetu hatuongeze vitu vingine hapa. Lakini Mungu ambaye aliuchukua moyo akauweka pale, anaweza akaubadilisha tena moyo ule, mwenyewe anajua aliweka hapo. Yote hiyo wewe ndio utakao uamini. Kila unachoamini, amini sana. Amini sana, Mungu anatenda, Mungu anaweza jamani. Viwango vya kuabudu Mungu viwe vikubwa, hata Mungu anashangaa, hata watu wanashangaa kwa sababu wanakuona wewe uko tofauti. Kwa nini tofauti? Kwa sababu viwango vile ambavyo unavyoabudu wewe ni vikubwa, na hofu yako ya Mungu ni kubwa. Unaogopa kabisa kwamba Mungu wetu anatenda na Mungu wetu anaogopesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 8. Kitabu cha Mathayo. Ni mifano michache, bado naendelea kwa mifano michache. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie Mathayo sura ya 8, sura ya 8 mstari wa 5 hadi 10. Karibu msomaji.
Kitabu cha Mathayo sura ya 8 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 10, Biblia inasema, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii Kwa yoyote katika Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akida anaenda kwa Yesu, anataka Yesu aende kumponya ndugu yake kule. Lakini mimi shida yangu hapa nataka kusema habari za Yesu ameishangaa imani ya yule mtu. Shida yangu mimi nataka niseme hivyo, Yesu ameishangaa imani ya yule mtu. Akamwambia nitakuja. Yule akida akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia nitakuja. Yaani Yesu ataenda kule kwa akida ili akamponye nani? Yule mtumishi wake. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule akida akamwambia wewe, yule akida akamwambia Bwana, mimi sistahili wewe. Akida anamwambia Yesu, mimi sistahili wewe Yesu uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Yaani akida anamwambia Yesu kwamba wewe Yesu, mimi hapa, wewe Yesu ustahili mpaka uje kule kwangu ili ukamponye yule mtumishi wangu. Lakini Yesu, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Alitambua sauti ya Yesu na mamlaka na nguvu ya kuponya. Akisema hapa, akisema Yesu ni nani? Yaani akitamka hapa, hata mtu akiwa wapi atafanya kwa sababu Yesu ni muumbaji wake. Kwa hiyo hapa akida anaeleza kwamba kwa sababu na mimi nina mamlaka ya kutoa hichi, ya kusema, yaani akalinganisha mamlaka yake kwamba anaweza akaapa akaamuru fulani fanya hivi akafanyika, mamlaka ya kibinadamu, kwa sababu yeye ni mkuu naye amewekwa juu ya mamlaka. Fanya fanya akafanya. Sawa. Lakini alipopona Yesu akasema Yesu ana mamlaka zaidi. Sasa mamlaka yeye ya akida mpaka anaona mtu anamwambia wewe fanya hivi, anafanya, anafanya. Lakini Yesu yupo huku na akida. Lakini Yesu anasema mtumishi wake yuko nyumbani. Yaani Yesu yuko huku. Sio, unaelewa ninachosema? Yesu yupo huku huku, mtumishi yuko nyumbani kule. Kwa hiyo Yesu aseme neno huku, hapo mtumishi kule anafanyaje? Anapona. Lakini akida yeye mamlaka yake mpaka amuone mtu hapa, wewe sema mamlaka ni kama askari kwamba anamwamrisha mtu ambaye anamuona hapa. Hawezi kumwamrisha mtu ambaye hamuoni. Lakini anamwambia Yesu, wewe mimi niko juu lakini wewe uko juu zaidi ya mimi. Wewe sema neno tu hapa, kule mtu anafanyaje? Anapona. Yesu akashangaa kwa imani kama hii. Lakini kumbe Mungu anajua, Yesu kumbe anajua kwamba mtu kwa na imani kubwa mambo makubwa yanafanyika. Na kwa nini unakuwa na imani kubwa? Yaani kile unachokiamini ukishikilie, usiache kile unachokiamini, kishikilie kweli kweli, na Mungu analeta jawabu lake kupitia hicho. Basi kwa kumalizia tu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kumalizia, kama utapata nafasi utasoma kitabu cha Zaburi 13 13. Nitamani soma. Haya. Zaburi ya 13. Hii sio nani tu, mimi mwenyewe nimeona nzuri na hamu kila mtu aangalie basi. So kwamba hapa haipo kwenye mtiririko, ila tusome kwa faida yetu tu. Tusome hapo utajua kitu kinachofanya. Soma 13 1 mpaka 6.
Kitabu cha Zaburi sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Zaburi.
Ee Bwana, hata lini utanisahau hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? Ee Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema, nimemshinda. Watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiulize moyoni mwako hayo unayopitia hata lini? Jiulize hayo yatakwisha hata lini? Hayo yote matatizo, taabu, hata lini? Hata lini? Kwa majibu yake yako hapa hapa. Majibu yake yako hapa. Tukishajiuliza mpaka lini, utajua jinsi ya kusoma. Majibu yako hapa chini. Hata lini? Hata lini? Hata lini? Hayo unayopitia Mungu anatenda na kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Asante.